Jukwaa la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika kata za Bukandwe, kata ya Kisesa pamoja na kata ya Bujora, ambapo siku ya leo zaidi ya vikundi 270 vimekusanyika katika uwanja wa Jiwe la Mkapa hapa Kisesa, na mgeni rasmi katika tukio hili ni mkuu wa wilaya Magu, Mheshimiwa Salum Abdallah Kalli, ambapo anakagua vikundi vyote na kuangalia yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika 10% za makundi maalum, namaanisha vijana, kina mama pamoja na watu wenye ulemavu.
Safi kabisa.
Kwa sababu hili ni kongamano la uwezeshaji, lakini pia wajasiriamali, maafisa elimu wote waende watembelee kwa hawa vijana kupitia kwa wakuu wa shule, tupate chaki hizi tuweze kuwaungisha, lakini mtaji ukue. Tunataka kiwanda kikue zaidi ya hapa. Kama mko sharp, nataka tutengeneze vikoi hivi hivi ambavyo mmetengeneza kama hivi, ambapo mtu akivaa anaona kwenye shati lake kuna pamba, anaona samaki kama ni sato au sangara, lakini anaweza akaona wanyama kama twiga, tembo, pundamilia.
Sisi kama baraza la madiwani kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wanapata haki yao, na kweli umejionea kwenye kata Kisesa na Bujora, umeona watu ambao wamewezeshwa na halmashauri. Na sisi kama baraza tulishauri wakuu wote wa shule za msingi na sekondari waone kikundi hiki waweze kukisapoti kwa namna moja au nyingine, ili waweze kupanuka mahala walipo. Ikiwezekana wasiuze kwenye wilaya yetu ya Magu, watanuke mpaka hata wilaya nyingine, ikiwezekana mikoa mingine.
Ni waombe katika jukwaa la uwezeshaji kiuchumi leo mpambanue mambo, tunataka tukue. Leo hii nazungumza na nyie mbele ya viongozi wenzangu hapa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, yuko Oman. Nyie mnafahamu dunia leo ni kama kijiji, lakini amekwenda kutafuta fedha kwa ajili ya Watanzania, na leo hii ameshasaini mikataba karibu mitano. Moja kati ya mkataba ni fedha kuja kuwawezesha watu ambao Watanzania ambao wako tayari kulima mboga mboga, matunda. Kwa hiyo akiingia nchini fedha zipo. Nyie anzeni kujipanga, hatua nyingine hiyo kwamba fedha zinakuja. Na bahati nzuri katika Tanzania yetu, wilaya ya Magu tumepitiwa na Ziwa Victoria. Tuna kata 8 ambazo zinazungukwa na Ziwa Victoria. Maji tunayo ya kutosha. Mkaamua kupata maeneo, mwanze kujiandaa, mtalima matikiti, mtalima pilipili. Ingawa mnaona kama pilipili hazifai, lakini pilipili duniani zina soko kuliko kitu kingine. Na niwaambie siri, ukilima pilipili hamna anayekuibia. Nani anakuibia? Kwanza huna sababu ya kumpeleka mlinzi, lakini ndio zinatakiwa sana duniani humu. Baniani hawa unaoona Wahindi na watu wengine wanaofanana na Wahindi wanakula pilipili kuliko mnavyodhani. Ndio maana ukienda hata makwao ukatengewa chakula, usifikiri umekaangiwa mchuzi wa Kisukuma. Gusa kwanza uone mchezo. Unaweza kudabua ukakuta ni mapilipili, lakini ndio uchumi hapa duniani.
Ombe kwa dhati kabisa muendelee kushirikiana na serikali katika kuchakata na kutatua matatizo ya wamachinga, na leo tunaona vikundi vile vimetambulishwa hapa. Kubwa zaidi, Mheshimiwa DC, ni kuendelea kuviboresha kutoka ngazi ya kimachinga kuwa vikundi bora ili viwe mfano katika timu zetu na wamachinga wote walioko wilaya Magu na mkoa mzima.
Niseme kidogo kuhusu chuo cha mipango. Chuo cha mipango ni chuo cha serikali chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kilianzishwa mwaka 1979 kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 1980. Kilianzishwa kwa lengo la kuandaa wataalamu wa mipango ya maendeleo. Nchi yetu haiwezi kupiga hatua kupata maendeleo bila kuwa na mipango thabiti.
Mtazamaji, zoezi zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika kata tatu Bukandwe, Bujora pamoja na Kisesa limetamatika, na mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Magu ndivyo anavyoondoka kutoka uwanja huu wa Jiwe la Mkapa, kata ya Bujora, halmashauri ya wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Naitwa Sebastian Salum na hii ni Smile Media.